Kila mtu anafahamu kwamba jana Wasafi walikuwa na event kubwa sana pale Mlimani City, lakini jambo kubwa ambalo limeweza kutokezea pale ni ufunguaji rasmi ni wa Wasafi Bet, moja kati ya mtandao wa kubeti ambao utakuwa unapatikana pale Wasafi. Hilo ni jambo lao ambalo record label ya Kondegang haliwahusu, lakini cha ajabu Mwijaku aliweza kuonekana pale pia kusalimiana na Diamond Platnumz na kuwa mmoja kati ya wahamasishaji wa Wasafi Bet. Sasa jambo hili limekuwa tofauti kabisa na mashabiki wa record label ya Kondegang na kumuita kwamba Mwijaku ni kama Baba Levo tu, ni msaliti. Kwa nini Mwijaku aonekane pale katika timu nzima ya Wasafi huku akionekana kila siku kuendelea kumponda Diamond Platnumz na kumwambia kwamba kwa Harmonize hamuwezi? Lakini mwisho wa siku Mwijaku alionekana kupeana mikono na msanii Diamond Platnumz, pia kuwa mhamasishaji wa Wasafi Bet. Hii imekaaje kaaje kwa mashabiki wa record label ya Kondegang, pia mashabiki wa msanii Harmonize? Baadhi ya mashabiki wamesema kwamba Harmonize awe makini sana, huenda Mwijaku akatoa siri za Harmonize na kupeleka upande wa Wasafi na kumpa Diamond Platnumz, huku Harmonize akiendelea kushuka kimziki, kumbe mambo yake ya ndani yanatolewa nje. Baada ya jambo hilo, Mwijaku aliweza kuuliza swali moja tu, aliulizwa hivi: kila siku umekuwa ukimzungumzia Diamond Platnumz kama mtu ambaye anakosea na umekuwa ukimkosoa sana, lakini leo cha ajabu umeonekana hapa ukiendelea kumsapoti kwa vitu ambavyo anavifanya. Sasa hii imekaaje kaje? Mwijaku akasema kwamba kwa sasa hakuwa akimkosoa sana msanii Diamond Platnumz, na pia hakuwa akimsema vibaya, amekuwa akimkosoa kwa vitu vibaya ambavyo amekuwa akivifanya, na pia ataendelea kumkosoa pale ambapo Diamond Platnumz atakuwa anakosea. Pia akasema kwamba mimi ni shabiki mkubwa wa Harmonize na sijatoka record label ya Kondegang. Record label yangu ya Kondegang ni Dam Dam, lakini kwa jambo hili nimeweza kuwekewa mkwanja mkubwa sana, ndipo ambapo ikanibidi niweze kushiriki katika Wasafi Bet. Kwa hiyo wasinifikirie vibaya, mimi na Harmonize Dam Dam, yani kule sijatoka. Hivi majuzi tu nilionekana nikiwa pale Palm Village ambapo kuna show kubwa sana inatarajiwa kutokea Disemba 31 kufungia mwaka wa 2021. Kwa hiyo lazima niwepo, msininukuu vibaya. Hili ni dili tu la pesa na kuna vitu vingi ambavyo nategemewa kuvifanya kati yangu mimi na msanii Harmonize. Kwa hiyo mashabiki wa Harmonize msinifikirie vibaya, mimi na Harmonize ni damu damu. Baada ya Mwijaku kusema maneno hayo, basi mashabiki wa record label ya Kondegang wakaanza kumuita Mwijaku ni msaliti na amekuwa kama Baba Levo ambaye hajulikani yuko upande A au yuko upande B, kwani amekuwa akimangamanga kila sehemu ambapo anahisi anapata tonge la kula, basi ni sehemu ambayo anaenda na kufanya kazi, na hii itamharibia sana msanii Harmonize ikiwa hajaangalia kwa makini, kwani hawa watu huwa wanaangalia fedha tu. Ikiwa kuna sehemu kuna mtonyo, basi wanakusaliti fasta, tunakukimbilia ile sehemu yenye mtonyo. Sasa wewe hii imekaaje kaaje kwa upande wako? Ikiwa wewe ni mfuatiliaji wa Theone Official, imekaaje kaaje kwako? Ninachokuomba udrop comment yako chini, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Thank you. Ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho Unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini nawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo comment, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi nachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.